Bado niko na Dudu Baya Konki Master. Nataka nijue hivi siasa za Marekani, Trump, Kamala walivyokuwa wakipigana kwenye kinyang'anyiro cha nani atakuwa rais, pengine ulikuwa unafuatilia?
Ya, nimefuatilia mwanzo mwisho. Mimi huwaga nafuatilia dunia nzima, iwe kisiasa, kiuchumi, ushanielewa, ki entertainment, michezo pia, mpira nafuatilia sana. So nimefuatilia mwanzo mwisho, lakini mimi niko upande wa Donald Trump sababu ni mtu aliye straight, mwenye maamuzi magumu, na mimi mwenyewe ni mtu mmoja, ni wale wale waumini wa maamuzi magumu. Putin ni muumini wa maamuzi magumu. Rais wa Korea Kaskazini kapanki na kenyeni kajitu kama maamuzi magumu. Kwa hiyo si tunajuana. Kwa mimi niko upande wa Donald Trump kwa sababu kwanza sera yake ya kupinga ushoga, kwamba hataki kuona mambo hayo. Kama wewe ni mtoto wa kiume ni wa kiume, wa kike ni wa kike. Ni jinsia mbili tu duniani zimeletwa hapa na Mwenyezi Mungu, mwanaume na mwanamke. Hakuna cha kujifanyia unajigeuza eti mwanamke uwe mwanaume au mwanaume anajigeuza kuwa mwanamke. Hiyo sera nilimuunga mkono na ndo anaenda nayo. Pili, kumaliza vita vya Ukraine ambavyo vimeleta madhara makubwa duniani mpaka huko Afrika. Anaona upuuzi tu rais wa Ukraine kuwa anaenda Marekani anachota mabilioni ya dola kwa sababu ya vita. Naamini Donald Trump akiapishwa Januari 20 atamwambia mwanangu, hapa hakuna hela. Kwa hiyo malizana na Putin, ataki vita. Na pia anaombea kule Gaza, Israel na Palestina, vita viishe, japo kuwa wale ni watoto wa baba mmoja, mama tofauti. Kwa hiyo ni vita ya kifamilia. Shanaela. Kwa hiyo vita vyao inaweza katulia miaka miwili mitatu wakaanza tena kutwangana. Lakini vita vya Ukraine na Urusi naamini vitaisha faster. Yeah.
Kwa hiyo ushindi wa Trump kwako ilikuwa ni furaha kubwa.
Yeah, nilivyofuatilia tu mwanzoni tu anamgaragaza nikasema yes, safi. Yeah.
Unajua kuna watu wanaona tu Trump amekuwa rais, wengi hawajajua sifa zake. Sasa kama wewe umepata nafasi ya kufuatilia na unamjua jua Trump, hebu pengine tupe sifa zake tatu ambazo unazifahamu, nasema huyu ni kweli amestahili alichokipata, yani alikuwa anastahili kuwa kweli rais wa Marekani kwa mara ya pili.
Kwa sababu kwanza mimi ninachompendea Trump hata wakati ule ni rais wa Marekani alikuwa anasema ni nyinyi Afrika nyinyi tunawapa misaada, alafu hizo hela viongozi mnazigawana, alafu mnakuja kuficha tena huku huku. Mimi natamani sana Donald Trump hawa viongozi wa Afrika wanaoficha hela kule nje azichukue zote. Azichukue zote kwa sababu hamwezi kugawa misaada kwa ajili ya nchi yenu, alafu mnagawana pesa alafu mnaficha nje ya nchi, mnarudisha kule kule zilipotoka. So hicho na yenyewe huwaga kinamkera sana, na ndio maana nampenda Donald Trump kwenye hilo. Shanaelewa. Kwa hiyo ni rais mwenye maamuzi magumu, alafu ni rais ambaye hana njaa. Yeye anachotaka ni heshima kwamba nimewahi kuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo ana make history, ana make legacy, anatengeneza legacy. Hana njaa. Shanaelewa vizuri. Ni mtu mwenye pesa nyingi, kwa hiyo namwamini kwenye hilo. Ila tu ninachotamani, nimefurahi sera zake, shanaelewa, kuhakikisha wananchi wa Marekani uchumi wao unaimarika. Na pili tu, yani natamani siku moja, sababu jamaa kwanza ukienda unaombaomba msaada ana maswali mengi sana. Kwa hawa marais wa Afrika alinaweza likakufukuza asubuhi. Kwa mimi ndo naona nampendeaga hapo hapo tu. Wewe unataka msaada wa nini? Ndio maana rais wa Ukraine hapo alipo, tumbo linamuuma. Sasa tumbo linamuuma. Hata jana nimeona analalamika, oh, wanajeshi wa Korea Kaskazini walioko Urusi wamepambana na majeshi yangu pale Kivu, kwa sababu wanajeshi wa Korea Kaskazini wako 11,000 kama if I'm not mistaken, 11,000 au 12,000 wameenda kule Ukraine kumsupport Putin. Kwa hiyo analia lia tu kwa sababu angeingia Kamala Harris kutoka kwa Joe Biden, sera ya au vision ya Joe Biden ingeendelea kumsupport nani? Zelensky, ili amshinde nani? Putin. Lakini sasa huyu Putin huyu na Putin na Donald Trump ni wana. Sio, umeelewa? Ni wana, na ukiangalia mke wa Donald Trump ni Mrusi. Umeelewa hapo? Mke wa Donald Trump ni yes. Kwa ndio maana Donald Trump akiwa madarakani Hakunaga ugomvi kati ya Marekani na Urusi. Yeah, so watch your back.
Miongoni mwa jambo ambalo limestajabisha sana ni kwamba kipindi cha kampeni za uchaguzi Donald Trump hakuungwa mkono na asilimia kubwa ya wasanii. Yaani wasanii wa Marekani walikuwa wanamuunga mkono Kamala, lakini Trump hakuungwa mkono na wasanii wengi sana. Yaani alikuwa ni yeye anapambana kiwanaharakati tu, lakini mwisho wa siku ametoboa Trump, lakini yule ambaye alikuwa anaungwa mkono na wasanii wengi ambaye ni Kamala kapigwa chini. Pengine hii picha sasa unaioneje hii picha ukigeuza geuza wewe? Wasanii wamemuunga mkono huyu lakini katoboa huyu mwingine.
Kampeni ni choice ya mtu au ya chama. Unafanyaje kampeni zako as long as ufanye nini? Ushinde. Sawa. Hapa Tanzania CCM inatumia wasanii, lakini Chadema haifanyagi kampeni na wasanii. Umeelewa vizuri? So kila mtu na utaratibu wake. CCM wanafanyaga kampeni na wasanii karibu wote. Chadema haifanyagi kampeni na wasanii. Kwa hiyo hata chama cha kina Donald Trump hakitegemei wasanii. Na wasanii wengi hata kipindi cha Obama walikuwa upande wa Obama kwa sababu wasanii wengi ni black, ni weusi. Na Kamala Harris ni mweusi. Kwa hiyo akataka kumsupport nani? Mweusi mwenzao, sababu asilimia kubwa ya watu weusi wako na Obama, na Obama ndo anatokea chama cha Kamala Harris. Kwa hiyo ni rahisi tu kulijua hilo. Lakini chama cha kina Donald Trump wazungu. Shanaelewa. Ni nani? Wazungu. Kwa hiyo hana shobo huyu niimbie imbie jukwani hapa.
Unanipigia kelele. Pengine hii picha kwako unaioneje Konki? Donald Trump alikuwa ni rais wa Marekani, lakini pia muda wake ukaisha, akagombea mara pili akashindwa, lakini hakukata tamaa, kagombea kwa mara ya pili na ametoboa. Pengine hii ukitafakari unaioneje? Lakini pia Kiafrika Afrika unahisi ni kiongozi gani ambaye pengine akigombea kwa mara ya pili anaweza akatoboa bila shida yoyote?
Kwa Donald Trump kurudi mara pili sio wa kwanza kwa nchini Marekani, alishawahi kutokea, sio anaitwa Grant sio nini, naye alishawahi, kwa sababu wale wanatawala miaka 4. Katawala miaka 4, alivyoenda mwisho miaka 8. Awamu ya pili akapigwa chini, akatulia, uchaguzi ulivyokuja akagombea tena akashinda. Kwa hiyo huyu Donald Trump kufanya hivi ni rais wa pili kwa Marekani. So kwa sisi Afrika kajaribu Jacob Zuma.
Jacob Zuma.
Uchaguzi wa South Africa hapa mwaka huu. Si Jacob Zuma karudi ulingoni akagombea, lakini kapigwa chini, chama chake kimekuwa sijui cha 4 sijui cha 3. Ushanaelewa? Na alikuwa na watu, yani alikuwa na wafuasi wengi, uwanja unajaa, wasanii wanamsupport, lakini Ramaphosa kashinda. Chama cha pili ni kile cha wazungu, jina limenitoka kidogo, ambacho ndio kimeunda serikali ya pamoja na chama kikuu cha ANC. Ushanaelewa? Kwa hiyo maisha ya serikali. Kwa Zuma akapigwa si chama cha 3 si cha 4 huko. Kwa alijaribu. Raila Odinga yeye hajawahi kuwa rais, yeye ni miaka yote anagombea, anapigwa chini baba. Anapigwa chini. Mbowe alishajaribu kugombea, siku zote anaangukia pua. Akaamua ngoja nibaki kwa mwenyekiti. Sasa tuone 2025 Lissu aingie ulingoni. Sasa tusubiri 2030 kwa sababu Mama Samia lazima 2030 mpaka 2030 tuko naye tu. Hilo halina kipingamizi. Ushanielewa vizuri? Halina, yani hilo halina mjadala. Yaani mama atapita tu, ushanielewa vizuri, kwa sababu vyama vya upinzani havina nguvu kama nguvu alionayo. Sio, unanielewa point? Yaani kwamba kuna ile marathon ya kugombea urais, lakini unaona kabisa huyu Mbengo 80% za kwake. Hawa wengine sasa hawa 10 au hawa 9 sasa, wewe ni wa 10. Hawa 9 wanagombania 20% wote. Yaani 9 wote mnagombania 20%. Ukija kuangalia Chadema na vyama vingine wana wafuasi wangapi? CCM ina wafuasi wengi. Na CCM huyu inajua wanachama wake kwamba hii kata ya Kunduchi Bahari Beach CCM tuko wangapi? Chadema je, mjiulize, au ACT Wazalendo mko wangapi kata ya Kunduchi? Yaani hesabu tu ziko wazi. Sio shanaelewa. Ukiachilia watu Wale tu waliojiandikisha wapya. Wanachama tu. Wewe Chadema Kunduchi hapa una wangapi? Au jimbo la Kawe una wangapi Chadema? Na CCM wako wangapi? Ukiachilia tu wapiga kura. So hesabu ziko wazi. Kwa hiyo Mama Samia ni mpaka 2030. Kwa hiyo tuone Lissu kama 2030 atagombea tena au atasema bwana Chadema teweni mtu mwingine. Kwa hiyo sasa hivi Afrika inabadilika. Naona wanaachia madaraka easily, alafu pia hata chama cha upinzani kikiingia madarakani wanakuwa washikaji, ushaelewa vizuri. So ile kuleteana kinyongo, naona Afrika imeanza kubadilika.